Sio kwenda kumtisha mtu anayeuhabarisha umma kuhusu hoja. Tunakosea sana. Na mimi hapo zamani nimepata nafasi ya kuwa mtu wa kusema kwa niaba ya chama na mwenyekiti. Sikumzuia mtu kusema, sikumtisha mtu. Mtu aliposema na mimi nilikwenda nikajibu. Mtu alivyopotosha na mimi nilienda nikafafanua na kunyoosha maelezo. So rai yangu, toeni ufafanuzi kwa hoja ambazo zinaonekana zinapotoshwa na si vinginevyo. Sasa kitendo cha kwenda kuwafungia Jamii Forum siku 90, tuko katikati ya kampeni, si ndio hii mnaita udikteta? Si ndio hii mnaita unyanyasaji na kuvunja kwa haki za uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa kuweka maoni hadharani, na tuko katikati ya uchaguzi. Kungekuwa kuna consideration katikati ya uchaguzi, ni kipindi ambacho haki ya watu kupata taarifa inatakiwa iwe juu kabisa. Sasa angalia mlichofanya. Saa hizi mnalazimisha watu watumie vitendea kazi kupata mitandao ambayo mnafunga. That is not a smart move. Mnapanda mbegu mbaya kwenye nchi yetu. Toeni ufafanuzi, msilete ubabe. Lakini kama haitoshi, mnaenda pale Jamii Forums na magari kadhaa. Sio mbaya kupeleka barua moja, ingeweza kwenda hata boda au bajaji na mtu ana dispatch, kasaini wito, unaitwa. Sasa magari yamekwenda pale, halafu mnalazimisha kuingia ofisini, halafu haikuwa siku ya kazi, halafu mnalazimisha kuingia kwenye maofisi moja moja. Why? What were you trying to get? Unajua kuna kipindi wakati Magufuli ni rais, kuliwahi kutokea matukio ya watu kuvamia vyombo vya habari. Katika watu waliumia sana, rais mwenyewe na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ulisikitishwa, na si mara moja. Nyinyi mnajua labda kitu mara moja. Yako matukio mengi ambayo tuliwakemea viongozi waache kutenda matendo yanayoashiria ubabe kwa watu. Unajua, kwa sababu huwezi kufafanua kila kitu, lakini ukweli unabaki kwenye historia. Kwa mimi rai yangu, don't do this. Na nimesikia Arusha sijui kuna waandishi wa habari nao wamekamatwa kwa sababu ambazo pia yani ziko, tusifanye hivi. Mimi nazo taarifa za mitandao ya kijamii ambayo imepigwa marufuku. Msije mkarusha habari kutoka kwa Polepole. Sawa? Lakini mnataka kuachieve nini? Wengine mnaambia kuna na mnahonga watu kwamba usiporusha utapata hiki. Why? Na wale ndugu wananiambia bwana, nisiporusha nitapata hiki. Na mimi huwa nawaambia chukua hiyo hela, kwa sababu kwa kweli chukua awe anasema maneno ya uhalisia. Wanyonge. Mwalimu Nyerere alitafuta na wenzake uhuru wa Tanganyika na baadaye akaunganisha Jamhuri ya Muungano na Mzee Karume mwaka 64 ili kuwatetea wanyonge na kuhakikisha wanapata haki zao. Wanyonge ni wakina nani? Wanyonge ni watu maskini. Wanyonge ni watu ambao haki zao serikali isipowalinda zinapotea. Wanyonge ni makundi ambayo yako pembezoni. Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati Ziwa Tanganyika, tuna Ziwa Victoria na tuna Ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge.